Kwa kweli nimefurahishwa na kazi. Naamini swala la kutawanya maji sasa kwa watu litakwenda kwa kasi hii. Napigiwa simu sana na wakazi wa maeneo ya Kikelelwa na baadhi ya maeneo hata Reha, wengine wameona tu kazi ikifanyika kabla hawajapata maji, wanashukuru sana. Wanashukuru sana serikali, wanapongeza rais wetu, wanamshukuru waziri wetu Aweso. Kwa naamini kazi itaenda kwa kasi hii. Yaani leo kwa hapa tunaweza tukasema tu kwa kweli kazi inaenda vizuri. Sasa tulikuja hapa tukakuta ndio kwanza wanaanza kuchimba. Lakini mkandarasi anaweza kaongeza ka spidi kidogo tunachofikiria. Hasa ukiacha hii kazi ambayo anafanya ya kuweka uzio kuzunguka. Lakini nadhani swala la kulaza hizo bomba ziende. Kule Msaranga hali ni mbaya sana. Hali ni mbaya. Lakini matumaini, ningependa tu wananchi wa Rombo wajue serikali inajitahidi hapa Rombo na Tanzania nzima kuhakikisha kwamba tatizo la maji linakwisha. Nimepiga kampeni kote Useri pale kwa Matolo kuingia hivi. Makelele kwenye mkutano wa hadhara. Kelele kubwa ilikuwa ni maji. Hebu tupiteni huko tuangalie.
Sawa.
Mimi nadhani kwa sababu maelekezo ya Rais kwamba maji yasambaze sehemu zote, kazi yetu ni kusaidiana kumaliza. Lakini ngoja nirudie tena. Mimi nimefurahi, napongeza sana wenzetu. Huyu umesema na RUWASA, naona kazi inaenda. Maelekezo ya waziri wetu yanafanyiwa kazi vizuri. Kwa hiyo naipongeza Wizara ya Maji kwa kweli.
Kwa majina ninaitwa Richard Honest Kawishe, ni diwani wa kata ya Nanjara. Ndani ya kijiji hiki, kata hii na tarafa hii, tenki ambalo mnaliona pale lilitengenezwa mwaka wa 55, tenki lingine pale lilitengenezwa mwaka wa 67. Utaona kuanzia 67 mpaka leo elfu mbili na ngapi? 2022, haijawahi kufanyika mradi wowote mkubwa kama huu. Sasa hivi tunavyoongea, kijiji cha Nayeme ni kijiji ambacho kwa muda mrefu wananchi wa kijiji cha Nayeme wamekuwa wakipata tabu sana, wakiteseka sana kutokana na changamoto ya maji. Tunavyozungumza sasa, ukienda Nayeme wameshaanza kuonja matunda ya huu mradi wa maji. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini kwa namna ya pekee sana narudia, nichukue na fursa hii kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Rombo, Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda kwa namna ambavyo ametuunganisha sana kwa karibu na serikali kuu.
Kwa jina naitwa Janet Patrick Shayo. Kwa hali ya maji kwa sasa hivi kwa wilaya ya Rombo, hapo zamani maji yalikuwa ya shida sana kwa wilaya ya Rombo. Lakini kwa sasa hivi kwa kweli tunashukuru Mungu, hali ya maji ni nzuri, maji tunapata kwa wakati na kila muda mtu anayehitaji maji anapata. Na shauri serikali ituongezee tena tenki lingine la maji ili tuweze kupata kwa urahisi zaidi, maana kuna watu wengine bado kwa hii huduma ya maji hawaipati kwa sasa hivi. Tulikuwa tunatembea mbali sana kutafuta maji. Ndio, unaweza ukatembea hata kilomita 5 au kilomita 10 kwenda kutafuta maji. Ila kwa sasa hivi tunashukuru Mungu, kwa sisi wa mkazi wa hapa tunapata maji kwa urahisi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.